Na mimi kama gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad, kukosolewa upo. Lazima kubali kukosolewa. Abdulswamad si jana alianza siasa, alianza siasa kitambo. Siasa hii ndugu yangu ni moto. Kama unajua siasa ya hasira huwezi, unajiuzulu. Yes. Kama ni mbaya unasema ni mbaya, ni wachana na siasa, kwa sababu kama hutaki kukosolewa, hiyo haina maana ukae kwa ofisi. Maana kukaa kwa ofisi kazi yako ni ukosolewe. Yes, lazima ukosolewe, ukubali vile wananchi wanataka. Lakini iwapo wewe unakosolewa, unatumia ukatili kudhulumu mwananchi, hiyo ni makosa. Hiyo ni public office. So tunaona kama kweli gavana wetu the Right Honorable Sharif Nassir amehusika na hii kitendo, iwapo uchunguzi itapatikana, abebe msalaba wake mwenyewe na uchunguzi kwe ya haki, na familia ya Bruce ipate haki. Sisi kama wanachama wa jamii pia, unajua hiyo jamii pia sahii wanalia mtu wao. Yes, kwa hivyo tunataka haki ipatikane, kama kweli amehusika, sheria ifanye kazi yake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
What's up guys, welcome back to my channel at Yano Show KE. Niko hapa maeneo ya Mama Ngina tuweze kupiga story moja mbili za Mombasa County. Na nimeweza kutana hapa na mmoja wa watu wa Mombasa hapa ili tuweze kuangalia je, mustakabali wa siasa ya Mombasa kwa sasa uko vipi? Habari ndugu yangu.
Nimeshukuru sana ndugu yangu. Kwa majina kwanza naitwa Mr. Joseph Machar, kwa jina maarufu Olweda.
Pole kwa jua, naona jua sasa ile Mombasa liko kali sana.
Unajua sasa msimu hii ndio sasa joto ya Mombasa imepatikana kwa sababu unajua coast always inakuanga hot. So sasa hii mida hii ndio unaona mimi pia nilikuwa katika harakati zangu nikasema wacha nipate breeze kidogo, sababu hapa at least ukikuja unapata breeze ndogo kidogo ndio niingie kazi. So nimeshukuru katika hali yako pia katika pilika pilika zako tumekutana kama nyinyi waandishi wa habari.
Yes. Kuna historia ambayo inaweza kuendea hapa Mombasa ya jamaa anaitwa Bruce. Na kwa njia moja au nyingine unasema mlikuwa naye katika siasa. Je, unaweza kutuelezea labda huyu Bruce ulimfahamu vipi?
Bruce mimi kufahamu kwangu Bruce katika tu shughuli zetu za siasa, na mimi si mwanasiasa. Kusema ukweli nimekuambia si mwanasiasa. Mimi nakwambia mimi ni kiongozi wa jamii ya Wateso Likoni Sub County. Mimi kujuana na mimi Bruce, manake Bruce alikuwa ni blogger katika shughuli ya siasa. Nimekutana naye katika hizi shughuli nyingi za siasa. So nilijuana na Bruce katika hizo shughuli tu mambo ya siasa yake ya blogger. Na kakuwa hivyo tukijuana hivyo hivyo. So tukawa tunaongea tukikutana, vipi Bruce, vipi chaya, vipi Bruce, vipi chaya, tulikuwa tunaongea hivyo tu. Lakini juzi kuamkia, not kuamkia, juzi ile kitu ilifanyika kwa Bruce, kwangu kama kiongozi wa jamii ilinikwaza roho sana, kwa sababu nilisikia matendo huyo kijana alitendewa si kitendo ile ya ambao unaweza sema katika dunia ni kitu kizuri. Sisi ni wanaume, na nilipopata habari kwamba Bruce amelawitiwa, nilisikitika sana, na video zilienea ikaenea mpaka ikawa imechafuliwa gavana wetu jina. So mambo ya Bruce hapo ndo nilijuana Bruce, na iwapo kuna mengine ndani pengine kulingana na Bruce tunaweza kueleza, lakini ile kitu tumejuana na Bruce, nimekuambia Bruce nimejuana na yeye katika hali ya siasa tukiwa katika shughuli zetu za welfare. Yes.
Kuhusiana na haya madai ambayo kwamba aliweza kumtukana mamake gavana wetu Abdulswamad na Abdulswamad mwenyewe. Je, labda kiongozi yote yule kuchukua hatua kama ile iwe endapo ni yeye ndiye ameweza kufanya kile kitendo, je, ni sawa?
Ndugu yangu, kwanza mimi nitasema pole kwanza kwa Bruce na kutukana kwa wanasiasa Bruce. Wewe kama mwanahabari wewe unajua kazi ya blogger. Blogger pia hiyo ni riziki yake. Unajua kila mtu anapewa kazi yake ile ya kupata riziki yake ya kukula. Bruce ni blogger na hiyo ndio kazi inampatia Bruce kukula. Iwapo Bruce ametusi kiongozi yote wanasiasa ni nani, ni kitu ambaye iko, ni kitu ambayo wanasiasa kubali kwamba akubali kukosolewa. Yale Bruce amefanya hatujabainika kwamba kweli alifanya. Lakini mambo ya allegation zilitoka katika ofisi ya gavana kwamba sema Bruce alimtusi familia yake, alitusi mama yake, akawa anamtusi gavana mwenyewe. Lakini iwapo kama kweli Bruce alimtusi gavana na familia yake, gavana ni mtu ambaye ni mkubwa ya kaunti. Gavana angemtuma Serikali yake, Bruce ashikwe, ashtakiwe, afunguliwe mashtaka. Lakini yale ambayo nilisikia Bruce alikuja akafanyiwa ulawiti na wanaume zaidi ya 20 ni makosa kwa government. Na mimi kama gavana wetu wa Mombasa Abdulswamad, kukosolewa upo. Lazima kubali kukosolewa. Abdulswamad si jana alianza siasa, alianza siasa kitambo. Siasa hii ndugu yangu ni moto. Kama unajua siasa ya hasira huwezi, unajiuzulu. Yes. Kama ni mbaya unasema ni mbaya, ni wachana na siasa, kwa sababu kama hutaki kukosolewa, hiyo haina maana ukae kwa ofisi. Maana kukaa kwa ofisi kazi yako ni ukosolewe. Yes, lazima ukosolewe, ukubali vile wananchi wanataka. Lakini iwapo wewe unakosolewa, unatumia ukatili kudhulumu mwananchi, hiyo ni makosa. Hiyo ni public office. So tunaona kama kweli gavana wetu the Right Honorable Sharif Nassir amehusika na hii kitendo, iwapo uchunguzi itapatikana, abebe msalaba wake mwenyewe na uchunguzi kwe haki, na familia ya Bruce ipate haki. Sisi kama wanachama wa jamii pia, unajua hiyo jamii pia sahii wanalia mtu wao. Yes, kwa hivyo tunataka haki ipatikane. Kama kweli amehusika, sheria ifanye kazi yake. Kama amepatikana na hatia, sheria ifanye kazi yake, abebe msalaba yake. Hakuna mtu atamtetea hapo kweli.
Kuna wakati hiki kitendo kilikuwa kimefanyika, amekuwa amevunja ukimya kabisa, alikuwa haongei kabisa. Lakini juzi tu ameweza kutokea pale kwa ni jana ama ilikuwa juzi pale hivi, ameweza kutokea kwa vyombo vya habari akasema kwamba yeye bado watu wa Mombasa wanampenda. Kiwe labda ile statement nilitarajia kwamba angeweza kutoa pole pole, na sasa hivi ongelea pia ile wakati ambao ameambiwa kwamba yeye na familia yake waweze kuenda kutoa taarifa. Kiwewe labda unaongeleaje swali kama hilo kwa hiyo?
Kwamba kwanza mimi nasema kusema kwake kwamba ati ground ni mzuri, siwezi kueleza kwa sababu gani. Yeye ni bado ni gavana, na juzi alikuja akanyamaza. Tangu hiyo kitendo imefanyika, amenyamaza, amenyamaza zaidi, hajasema kitu. Na mimi nilisema kama kiongozi hapa, kama yeye anajua hii kitu ilifanyika ndani ya Likoni, ndani ya Mombasa County, yeye kama gavana angekuja kujisafisha kwamba hiyo kitendo sijui, na kama iwapo ilifanyika, watu wale ambao wamefanya kitu kama hiyo washikwe. Lakini yeye aliamua kunyamaza. Sasa inamaanisha hatukuelewa kwa nini yeye kama gavana alinyamaza. Na ya pili, kenye sisi tulisikitika kama familia na jamii ya viongozi ya jamii, tulipata mpaka viongozi wale watu wafanyakazi wa kaunti wake, wafanyakazi wa kaunti ndio walipatikana katika ile scene. Mpaka nilishindwa kwa kivipi mfanyakazi wa kaunti wa Mombasa anapatikana kwa scene kulawiti Bruce. So kwa njia nyingine hii kitu ndugu yangu, iwapo tutaongelea zaidi pia anajua.